Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mdada Sabra pamoja na Queen DARLEEN pamoja na mume wao Isihaka Mtoro.
Sablai Isiaka Mtolo
Hii ni ndoa ambayo kwa kweli ina gumzo kubwa mitandaoni.
ina mambo mengi sana, inaongelewa sana na kila mtu asili anaongea kwa wingo wake. Unajua kipindi na nili Queen DARLEEN ni mjamzito alikuwa anaongea sana, lakini sasa hivi akamdada na kenyewe amepoa, alafu hapa kameanza kuongea sana.
Yeah. Kameanza kutawala uwanja.
Inasemekana kweli Queen DARLEEN asili kwa nyumba yake hayupo pale alipokuwa anaishi. Kasi katoka sasa alikuwa Mbezi, asili si kamia Sinza. Kwa hiyo inaonekana kweli waliweza mambo mazito sana.
Nasikia mara wengine anasema amefukuzwa.
Si ndio wadai kwamba kodi ilikata, alafu alikuwa wamepanga kwenye ghorofa ndugu yangu. So unajua yana gharama zake yale. Kwa hiyo ikabidi sasa mambo yameyumba. Kuna baadhi ya peji wanasema kwamba Queen DARLEEN sijui mtumiaji wa pesa vibaya.
Si juzi hapa ametuonyesha milioni 10.
Milioni 10 ya. Kwa maana yake Isiaka alikuwa sio mtu wa kukosa kulipa pango, si Isiaka ulijichanganya mwenyewe. Watu wana mambo, lakini inasemekana kweli hayupo, wamehamia Sinza. Kwa wameshatoka alipokuwa anaishi pale Mbezi. Kwa ya nyumba ambayo ni affordable, unaweza ukalipa kodi kwa kiasi ulichonacho cha pesa.
Amehamia kwenye nyumba yenye unafuu.
Umeona? Kwa mambo changamoto sasa.
Kweli.
Huyu mdada naye kulingana na hizi tashtiti ambazo zinaendelea mtandaoni, sababu naye anapata nguvu ya kuongea. Alikuwa amepoa.
Sasa yani licha kumuona kwamba mke mwenzake anahangaika na mume wake design kama ameshindwa kumlipia pale, Sabra anasema mwenye kuhitaji aje, nafasi bado zipo. Mume au kwamba utamu wa mume muwe wanne, kwamba acha tukuongezee, nikuongezee wanawake, yani mwenye kuhitaji nafasi aje, nafasi zipo, mwenye zipo, njoni ili mwanaume azidi kuchemka.
Da. Bado zipo mbili. Kwa hiyo kuna nafasi mbili wazi. Akili yumbe kwamba la ya mwanaume muwe wanne. Kwa hiyo mwenye kuhitaji
Mwenye kuhitaji mwenye kuhitaji aje, nafasi zipo kwa Isihaka Mtoro.
nafasi bado zipo kwa Isiaka Mtoro. Huyu mdada ana maneno. Kwa maana yake yeye hawa watu wawili hata wakikamilika kwa wanne, yeye anabaki na heshima yake kwamba ndo mke wa kwanza.
Ndio mke kwanza.
Kwamba yeye atabaki anaheshimika kwamba Isiaka mwanamke wa kwanza kumpenda, alikuwa anampenda, alimpenda Sabra na wengine wakafata. Yeye alisema kwamba kuna ile post alikuwa alisema kwamba hivi mwanaume huwa anapenda mara moja, anayekuja ule upendo wa pili si huwa kuna kitu anakitafuta kisha kipata anarudi kwa mke wake.
Akishapata basi anarudi nyumbani.
Kwa maana yake sasa hivi inamaanisha kwa alikuwa anamaanisha kwamba alichokuwa anakitaka kwa Queen DARLEEN alikuwa ni mtoto. Sasa ameshampata, inabidi upendo na kodi imekosekana.
Ndio maana hata pale kodi imekosekana.
Sio kwamba hana pesa, huenda ila tu ameamua kuzinda ili arudi kwa mke wake, maisha endelee kula burudani. Mambo ni mazito sana, mji una mambo. Kwa sababu mimi siwezi kwa wake wawili, ndio mwanzo kulogana hivyo. Itafikia mwenzako anakuta ni Mswahili sana, anaongea maneno, anamzidi mke mwenzie, mke mwenzie anasema sasa hapa cha kufanya ni nini? Hapa ni kwenda kwa mganga. Unapigwa malazi ambayo unakuwa una kiasi unakaga tu ndani wewe unazalilika.
Kwa hiyo hapa hivi inaonekana, ni kwamba Sabra hana wivu.
Kwa sasa hivi inaonekana hana wivu, lakini wivu waga upo. Yaani wivu waga ukosekani kiukweli. Yaani kwa mfano itokee kama tulivyokuwa tunaona matashtiti mpaka yote akina Mange Kimambi mpaka anaanza kumhurumia huyu mdada, anasema jamani, si imekuwa kwaje, vumilia, si ataisha, vitu kama vile. Alikuwa na hicho kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Kipindi hicho ndio alikuwa anaimba taarabu kama zote. Mdada alikuwa anakuta anaimba nyimbo za taarabu za kujifariji kwamba mayani mapito za kutia huruma, watu mpaka anamuonea huruma kwamba da, huyu mdada anapitia wakati mgumu, huyu mdada anateseka, huyu mdada anafanya nini?
Zile za kutia huruma zile
Mnaona? Kumbe kalikuwa kametulia tu, kanavutia upepo kwamba nyinyi hamnijui.
kwa muda.
Mimi nikiamua mbona hapatoshi humu ndani? Umeona? Mbona watu watanyoka? Lakini mwisho wa siku kweli watu wanataka kunyoka. Unaona Queen sasa hivi anaongewa sana, kanapiga vijembe nini. Ujuzi mpaka mtu anatoa kijembe cha nje nje kwamba jamani nimeishiwa kodi na nyumba na mvua za daa nitafanyeje mimi na mtoto mchanga, jamani mnisaidie hata hifadhi. Anatoa kijembe cha nje nje kile ambacho kinaonekana kwamba hiki hapa namlenga mke mwenzie. Mdada Mswahili sana huyu. Na sivyo anawaambia, anawakaribisha wale wanawake wengine ambao mnajisikia kuwa karibu na Isiaka, nafasi bado zipo.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kwamba mimi nampenda sana huyu binti. Kwa sasa kwamba kauzu haswa huyu binti.
Kwa sababu kwamba nimempenda bure. Kwa sababu kwamba mimi hapa niko nahitaji nafasi hiyo. Kwa sababu kwamba we dada wewe ni dawa ya umbu kabisa na kukubali mno.
Ni hata ni kichomi.
Ni dawa ya mbu. Kwa sababu kwamba naambia koma mtoto wa dada. Ila akamsema aka mbona kana trend?
Koma mtoto wa dada.
Kwamba naambia koma mtoto wa mjomba, naambia koma mtoto wa dada.
Sijajua nini.
Mwingine anasema kwamba kwa haya, anasema kwamba kwa hiyo Isihaka ina ladha. Anasema kwamba ajinyonge basi, maana inamuuma sana. Kwa sababu kwamba alafu best wako Juma Lokole sasa itakuwaje ise? Maana yake Queen Darleen.
Ni rafiki yake na itakuwaje?
Na Juma Lokole. Sasa itakuwaje? Sasa kwa kwamba ndio ukajazane, ndio tukajazane huko kisa nini? Kwa sababu kwamba yani mke mkubwa ni Mswahili mno.
Watu washaanza kumuelewa sasa hivi, washaanza kuelewa kipindi. Zamani walikuwa wanamchukulia kwamba anaonewa. Kwa sasa hivi hata Queen Darleen ikianza kulipua mabomu, basi watakuwa wanasema kwamba ni halali umjibu kwa sababu yeye huwa anafanya hiki na hiki, kipindi uko hivi alikuwa anafanya hiki. Kwa acha tu, acha wapambane.
Mwingine sasa kwamba Juma, tuambie ukweli bwana.
Waliyataka wenyewe.
Wacha kujifanya eti ni familia, watu wamehama wako kwao kwa nyumba za ulisi.
Wakina Queen Darleen.
Kwamba wako kwao kwenye nyumba za ulisi.
Za ulisi inasemekana ile nyumba si ni ya ndugu, si wa yani ndugu yake, si ndugu zake na Queen Darleen. Kwa hiyo kama
Kwa maana yake kumbe hajaenda kupanga.
sio kupanga, yani wadai kwamba kwenye pesa ongea, yani pesa hamna.
Maana yake hela hamna.
Pesa hamna. Kwa ndo maana ameamua kusema sasa tunafanyaje, inabidi tutafute utaratibu mwingine tuweze kuishi vizuri. Umeona? Maisha magumu sana. Watu mpaka wanaanza kusema kwa maana yake wanafiki maisha. Queen Darleen kuna naamini ana pesa. Ni msanii toka zamani afu yuko WCB, kwa WCB kumbe hamna hela na penyewe. Hapana, hela ipo lakini sinategemea na show. Umeona, kwa mfano kama Queen Darleen muda mrefu sana, muda mrefu ipo nyumbani, hafanyi show, hafanyi nini.
Queen Darleen ameacha amestop muziki.
Sasa atapewaje pesa wakati hauingizi hela kwenye kampuni?
Afanye kazi.
Kwa hiyo maana yake itakuwa ni win-win situation, ile winning winning situation. Yaani huyu unapata naye anapata. Sio yeye anapata alafu wewe upate, au wewe unapata yeye apate.
Wewe upate.
Kwa hicho kitu aweza kukubali uongozi. Kwa hiyo inabidi kama ni msanii kweli fanya kazi, huyu hapa nani Queen Darleen fanya kazi, piga mashow, alafu ingiza hela na upate hela.
Kampuni ingize hela, na upate hela.
Sasa ukiwa umekaa hivyo ukapata.
Sasa kwamba hivi huyu kaka ana nini jamani mpaka watu wanachokonoana hivyo? Yeye anafanya nini?
Kama wanakuwa na mlaumu sometimes, wanasema kidini anakosea kuwaruhusu mpaka wanaingia kwenye migogoro ya hivi kuongeana ongeana maneno Insta.
Isihaka sasa. Alafu kwenye Insta.
Kwa hiyo kama mwanaume inabidi wote ubalance shobo, yani wewe ndo wa kusema hata hivyo nafasi zipo, sio mwanamke. Maana kusema vile kuna udhaifu ndani ambao upo kwa mwanaume, atakuwa usimamie ndoa yako, piga mabanzi yote, piga wote, hata siku moja piga wote, peka hata wakalale polisi wote, mke mkubwa na mdogo wote.
Kwa sasa kwamba hawa wawili tu anatumia mpaka kwamba anatumia mpaka kujizuia hawezi. Hao wanne ataweza kutwa kuomba mafumbo kuposti wanne atakufa Sabra, utakufa Sabra wewe. Ana maana gani? Kwamba hao wawili tu umeshindwa.
Kwamba wawili tu kwanza.
Leo wanne utaweza?
Kila siku una posti mafumbo. Je, wanne sasa wamefika wote pap, utawaweza kuwahendo au ndo kwanza kutoa unaanza kulia tu kila siku?
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.